Ndugu mgeni rasmi, kwa jina naitwa mkazi wa Chanika, wa kata ya Chanika, mkoa wa wilaya Karagwe, mkoa wa Kagera. Mimi kwa jina naitwa Jamarat Krizesto Chanika. Ni Krizesto ni mume wangu, anazaliwa Chanika, babake anaitwa jina Gervazi. Nilikaa na mume wangu miaka 3 na mume wangu. Baada ya hapo nikazaa naye mtoto wa kwanza. Baada ya hapo nikapata mimba ya pili ya huyu mtoto niliyembeba mgongoni. Mimi kuolewa kwa mume wangu, baada ya kunichukua kwao, sasa mama mkwe akawa na machambuzi ya wanawake. Akasema mimi sifai kwa mwanae, sina mkono, sina mguu na sina sura ya kuolewa na mwanae. Huyo ni mama mkwe. Baada ya hapo mume wangu akawa ananipenda kabisa, anakuja ananiibia siri, ananiambia mimi mke wangu nakupenda, lakini mama yangu ndo analeta shida. Nikamwambia sasa tufanyeje? Nimeshazaa mtoto wa kwanza, sasa hivi na mimba ya pili, itakuwaje? Akaniambia basi achana na mambo ya wazazi. Wazazi nini? Mimi nakupenda. Baada ya hapo baba mkwe akamwambia kama unampenda mke wako mtafutie chumba, masuala ya mama mkwe achana naye. Mama mkwe akasema labda sijamzaa mimi, kama nimemzaa mimi hautaolewa humu. Baada ya hapo akasema mimi namtaka huyu mtoto, huyu mkubwa alikuwa ananyonya huyu Alice. Akasema umwachishe kumnyonyesha, unipe huyu mtoto utoke kwa mtoto wangu uende kwenu. Nikasema mimi siwezi kutoka, nina mimba ya pili. Sasa akasema unachokitafuta kwa mtoto wangu utakipata. Baada ya hapo nikawa nyumbani. Sasa nikakwenda kwa mtendaji, akamwambia bwana, utatunza mtoto wako. Mama mkwe akasema mimi hawezi kutoa matumizi, aachishe mtoto kumnyonyesha, alete huyo mtoto. Mimi nikakatalia mtoto. Basi baada hapo akamwambia yule mtoto wake mume wangu, akamwambia kama amekatalia mtoto, tafuta kisu nenda umtoe shingo. Nilikuwa nyumbani, akanituma mtoto wa jirani yetu, akaniita. Akaniambia nenda muite mama Alice, umwambie kama anamuita. Yule mtoto akaja, binti akaniambia mama Alice, nilikuwa jikoni, unaitwa na mume wako. Nikatoka jikoni nikaenda nikamfuata, akaniambia Mgore, nimekuletea matumizi. Alikuwa na vitu amevishikilia mfukoni. Akaniambia mama, amenunua nguo za mtoto nimezileta. Akaweka mfuko chini. Sasa nikainama kutoa vile vitu. Kumbe yule baba kisu alikuwa amekuweka mfukoni. Nikainama hivi akatoa kile kisu kunichoma hapa shingoni. Nikasema Mungu wangu, nimeukosea nini mume wangu? Unataka kuniua? Nikashika kile kisu nikakaa nimekigangania mikononi kinanikata, mnaona hii salama. Anataka kutoa humu mkononi kunichoma shingoni. Basi nikakaa nimekigangania kisu hadi kikatoka kipande akabaki nacho, kipande nikabaki nacho mkononi humu. Akanipiga teke hivi nikaanguka. Akaanza kile kipande kunichoma mgongoni, kuna visu 10. Baada ya hapo nikazimia, nikapiga kelele. Baba mzazi ndiye aliwahi kuja kuniokoa. Alipomuona baba mzazi amekuja, kile kisu akakitupa na akamwambia chukua maiti wako, akakimbia. Baba akatafuta kitenge akanifunga huu mkono na kidole pia hiki kimetoka. Basi nikapelekwa hospitali ya Chanika. Baada ya kutoka hospitali ya Chanika nikamkuta daktari, nikawekea drip ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 11 drip. Daktari akasema bwana, nguvu zangu zimeishia hapa. Ilikuwa saa 9 za usiku. Akasema mama, akamwambia mama, tafuta usafiri wa kumwaisha haraka. Wakatafuta mwenye gari, akaniambia nataka 150,000 kumpeleka sasa hivi ni usiku. Mama akamwambia sasa hata hatuna shilingi 500 unatuambia 150,000 itatoka wapi? Daktari akamwambia muaishe mgonjwa, masuala ya hela baadaye. Baada hapo mwenye gari akakataa, akatafuta mwenye pikipiki, akaniambia 100,000 kumpeleka kumfikisha. Wakatafuta mwenye pikipiki, wakatafuta kitenge, wakanifunga mshingoni, wakaniunganisha na yule dereva na miguu. Dada yangu akakaa nyuma. Ndipo nikapelekwa kituo cha polisi. Polisi wakasema kwa vile huyu amepoteza fahamu, hatuwezi kuandika maelezo, mpeleke kituo cha afya Kayanga, tutamkuta huko huko. Ndipo nikapelekwa kule Kayanga kituoni, kituo cha afya. Sikuwakuta madaktari, nikakaa pale nikapoteza fahamu tena. Yule dereva aliyenileta Osekido akamuita daktari akamwambia, jamani, kuna mgonjwa ana hali mbaya, mtusaidie. Daktari wakaja wakanitoa pale, wakanilaza kule kitandani, wakaniongezea drip tena. Basi baada ya hapo Nilitumia drip 25 pale dispensary Kayanga, kituo cha afya. Nikalazwa siku 7. Baada ya siku ya 4 ndipo na askari akaja Kengera, anaulizia Jamarati Chrysostom yuko wapi? Ni mgonjwa, nimeenda Nyakanga sikumkuta, wameniambia yuko huko Kayanga. Yule askari akaja, nikamuona anaingia. Akaniita, wewe ndio Jamarati Chrysostom? Nikamwambia ndio. Akaniambia mama, pole sana, wewe ndio umechoma na visu? Nikamwambia ni mimi. Akamuita mama, akamwambia mama pole sana. Akaanza kuandika maelezo yule askari. Baada ya hapo ile faili akaenda nalo, akaniambia wakikuruhusu upite polisi utupe taarifa, bado yule mtu tunamfuatilia kumtafuta. Basi nilivyoruhusiwa wiki ya pili nikaenda polisi, nikamwambia bwana, tumeenda nyumbani wameturuhusu. Yule kijana mbade mfuatilie kumtafuta, sawa. Wakawa wanafuatilia kumtafuta, wananipigia simu hapo, wakanipa namba zao za kituo cha polisi, nikawa nawasiliana nao. Nikasema sasa mtamkamataje wakati anakimbia? Wakasema wewe sana kupigia simu anakuomba samahani kwamba alisababisha ni mama mkwe. Sasa umdanganye danganye aje ili tuone jinsi tutakavyomkamata. Nikamdanganya mume wangu, jamani uje nakusamee. Tunaenda mahakamani hata kesi tunaifuta. Uje nikusamee. Ndipo akaja polisi wakamkamata. Ilikuwa amepotea miezi 2. Akapelekwa mahakamani. Maajabu ya Musa, wanyonge tunanyanyasika, tunakosa haki zetu, wanyonge hatuna haki. Hatuna haki mbele ya mahakama. Mahakama hawatutendei haki. Maajabu ya Musa, naenda mahakama, wanampeleka mahakamani huyo mume wangu na majeraha anatoka damu. Hakimu akampa dhamana, alilala siku moja magereza akatoka. Ama mimi nilipofanyia kitendo kama hiki niliumia sana, ambapo sikutendewa haki. Hakimu kama hakimu hakunitendea haki. Akapewa dhamana, yuko nyumbani ananitafuta na mapanga na visu, na nimepelekea taarifa mahakamani, hakuna wanachonifanyia. Bado wananiita mimi ni kichaa, mimi nawasumbua. Yaani hakimu hajui kwamba bila kuniona mimi wa kunisumbua hana mshahara. Wanyonge tunakosa haki zetu kwa sababu ya rushwa. Baba mkwe ametumia rushwa mpaka mimi nanyanyasika kwa kiasi hiki, nimekatwa mikono, nimechomwa visu, alama zote hizi. Kweli mtu unatumia rushwa kweli? Nikarudi mahakamani, wakawa wananipa tarehe tarehe tarehe. Mwisho narudi mahakamani, wananiambia kesi yako imefutwa. Wewe mama unatusumbua sana wewe.